Karibu sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nasi na nashukuru sana kwa kuichagua WikiElimu. Kama unaumwa, pole sana. Na imani kwamba ukiendelea kunisikiliza utapata kitu cha kufanya. Maana leo tunazungumza kuhusu kukorota au ukipumua kifua kinatoa mlio, mluzi, kukorota. Kama hujui kukorota, sauti yake ni hii hapa. Sikiliza kidogo. Na leo tunataka kuangalia namna ya kujitibu ukiwa nyumbani. Kukorota ni hali ya kutoa mlio kama mluzi wakati hewa inapopenya kupita kwenye njia ya hewa ambayo inakuwa imeshakuwa finyu. Ni kama vile unapopuliza filimbi. Kama filimbi ni nyembamba sana, mlio wake unakuwa mkali sana. Mara nyingi mlio huu utausikia vizuri zaidi mtu anapopumua hewa kwenda nje, ila hata unapovuta hewa kwenda ndani unaweza ukaisikia pia. Mara nyingi utakuta kuwa kipenyo cha hii mirija inayopitisha hewa kinapungua au kufinywa kwa sababu ya maambukizi ya virusi, mtu anakuwa na aleji kama ilivyo kwa watu wenye ugonjwa wa pumu. Kwa watoto wenye umri wa miaka 2, mifereji ya hewa yetu bado inakuwa ni midogo zaidi na inaweza kufinywa kwa sababu tu ya maambukizi ya virusi. Kuwa na ugonjwa wa pneumonia unaweza pia kusababisha makoroto. Kwa mara chache utakuta labda kuna kitu alichomeza mtoto kwa bahati mbaya kimeziba sehemu ya mfereji wa njia ya hewa na kusababisha mkoroto. Aina hii ya mkoroto inaweza kuwa ngumu kusikia isipokuwa kwa kutumia kifaa maalum cha daktari, kile ambacho ile manati ya daktari, stethoscope. Kwa watu wanaovuta sigara, usumbufu unaosababishwa na moshi wa sigara kwenye mfereji wa hewa unatosha kabisa kusababisha mfereji kuwa finyu na hivyo kusababisha mkoroto. Kama utakuwa na ugonjwa wa pumu pia na ukapata tunaita attack, inaweza kusababisha pia ukapata mkoroto na hali yako ikawa mbaya zaidi. Sasa kwa habari ya ugonjwa wa pumu, ugonjwa wa pumu ni ugonjwa unaowapata zaidi watoto na vijana walio kwenye balehe. Ni ugonjwa unaoongezeka siku hizi. Mkoroto unaowapata mgonjwa wa pumu unatokana na kukaza kwa misuli ya mfereji wa njia ya hewa na hivyo kupunguza kipenyo cha mfereji huo. Hii inasababisha ugumu kwa hewa hiyo kupita na hivyo kusababisha huo mkoroto unaosikia. Sasa kwa sababu allergy ndio inasababisha tukio la pumu, ule utando ute wa mfereji wa njia ya hewa unatengeneza ute mwingi sana kama kamasi, ambao pia unachangia sana katika kupunguza kipenyo cha njia ya hewa na kuongeza tatizo la pumu. Tunajua kwamba mtu mwenye pumu sio wakati wote atakuwa na tukio la pumu. Ni rahisi zaidi kupata matukio yale ya kubanwa na pumu kama umepata maambukizi au una hisia kali zinazotokana na au kuudhiwa na mtu, hali mbaya ya hewa ambayo ni ya baridi sana, uchafuzi wa hewa. Vitu hivi vinaweza vikasababisha ukapata tukio la pumu. Baadhi ya vitu vinavyoongeza uwezekano wa kusababisha ukabanwa na pumu ni pamoja na uvumbi, cha mvua, maua ya mimea, kuvu na aina fulani ya vyakula ambavyo mtu anakuwa na allergy navyo au hata manyoya ya wanyama wakati mwingine, kwa mfano paka. Unaweza pia kupata mkoroto baada ya kuumwa na mdudu fulani. Kuna watu ambao wakiumwa na mdudu wanapata mkoroto kabisa baada ya kutumia dawa fulani. Pia mfano wapo watu ambao wanakorota baada ya kumeza dawa za aspirin tu. Ila kiukweli mara nyingi kwa watu wengi huwa sababu ya kupata tukio la kubanwa na pumu huwa haijulikani, inatokea tu, lakini wengine sababu zinaweza zikawa hizo. Sasa mambo ya kufanya ukiwa nyumbani kama unakorota. Mtoto yoyote anayekorota anatakiwa kuonana na daktari mapema, hasa kwa mara kadhaa za mwanzo. Ugonjwa wa pumu unatokea kwenye familia. Utakuta wapo watu wengine kwenye familia wenye pumu, pumu ya ngozi na allergy nyingine. Kwa hiyo akikorota mtoto mpeleke hospitali. Akishapewa dawa then unaweza ukawa unaendelea kumpa dawa kulingana na daktari alivyokuambia. Kunywa maji ya kutosha ni muhimu, ila unaweza kunywa hata juisi au hata kinywaji baridi kama itasaidia. Kunywa maji mengi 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 itasaidia zaidi. Kunywa maji mengi ni sehemu ya tiba. Hata ukifika hospitalini bado watakwambia endelea kunywa maji, na kama ikiwezekana watakuongezea maji mpaka kwenye mshipa. Unaweza pia kutumia vaporizer ili kuongeza mvuke kwenye nyumba yako. Kama hauna vaporizer, unaweza kuweka maji ya moto kwenye bakuli, ukainamia hicho kibakuli, ukajifukiza ili kupata ule mvuke. Inasaidia ujihisi vizuri zaidi. Hakikisha mazingira unapokaa hakuna vumbi. Hakikisha unasafisha kapeti, masofa na kufua matandiko yako yote mara kwa mara. Kwa watoto, hakikisha midoli ya kuchezea ni misafi. Ni vizuri ukanunua midoli inayoweza kufuliwa ili iweze kufuliwa mara kwa mara. Kama anatumia air condition, hakikisha kwamba unabadilisha zile chujio zake, filter zake mara kwa mara ili kusiwe na uchafu ndani ya nyumba. Kama una ugonjwa wa pumu, daktari atakupatia maelekezo zaidi na kupatia dawa za kutumia unapobanwa na kifua kwa sababu ya pumu.
Kwa hiyo jua namna ya kuitumia dawa hiyo vizuri na uwe nayo wakati wote, ili unapopata tukio la pumu uweze kuitumia. Nenda nayo shuleni, kazini, ili unapoipata tukio la pumu basi uweze kujisaidia. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Hii ilikuwa ni WikiElimu, ulikuwa nami Dr. Mniko Emmanuel, msemaji wa afya.
Kazi yetu ni kuwaunganisha wagonjwa kutoka Tanzania kupata matibabu India, South Africa, Uturuki na USA kwa urahisi kabisa. Tutakuunganisha.